Tunajua tumekabiliwa na siku baada ya masiku kadhaa, wengine baada ya siku moja kwao itakuwa ni Idi Yaumun Nahr, Idul Adha, Idul Adha. Na hii haijawahi kuitwa katika Uislamu Idul Hajj, haijawahi, imeitwa Idul Adha au Yaumun Nahr, siku ya kuchinja. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufahamisha kwamba siku kama hii ni siku ya Idi ambao huwa ni mwezi 10 wa mfungo tatu. Hatuna haja ya kuelezea itakuwa lini, iwe itakavyokuwa kwako wewe, wataka kwako lini, toa Idi siku kama hiyo. Wewe usinambie nimekuwa confused, manake nyinyi mashehe mwatuchanganya. Usichanganyike, usichanganyike, haswa katika masala ya mfungo tatu, haswa wale watakao kufungamanisha hizi ibada za saumu, hii kuchinja na masala ya hija. Mtume swalla salama, Mwenyezi Mungu kitambo alituambia, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Muhimu fanya kwa ajili ya takwa, usifanye kwamba washindana na fulani, wamuonesha fulani, wataka kuonesha kwamba sisi tuna watu wengi, sisi kuswali, angalia watu wangapi wamekuja kuswali. La, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika amali za hija, alikuja bwana akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimenyoa kabla sijatupa mawe. Mtume akamwambia if'al wala haraj. Mwingine akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimetupa kabla ya kunyoa. Mtume akamwambia if'al wala haraj. Mwingine akaja, ya Rasulullah, mimi nimetufu kabla sijanyoa. Mtume akamwambia if'al wala haraj. Kuonesha kwamba kuna uwepesi katika masala kama jambo kama hili, halina uzito, halina ugumu, lakini wewe ataka upeleke utakavyo wewe, haitowezekana. Yule anayeona kwamba Idi itakuwa ni Jumatano, fabiha wa ni'am, Mwenyezi Mungu amtakabalie, Mwenyezi Mungu ambarikie. Na wale watakao kuona Idi itakuwa Alhamisi, fabiha wa ni'am, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awabarikie. Almuhimu sote twafuata nususi, ni katika kutofautiana tu, huyu ameifahamu hivi na huyu ameifahamu hivi, na kufahamiana, kufahamu tofauti si makosa. Makosa ni kukataa kwa sitaki mimi kufahamu lolote, lakini maadamu umeichukua nasi na ukaielezea ikawa ina mwelekeo katika yale maelezo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, manijtahada, atakaye kujitahidi, fa asaba, akapata ile itihadi yake ndivyo ilivyo ile nasi, ajrani, hoyo ana ujira mbili. Waman ijtahada fa akhtaa, na atakaye kujitahidi akakosea, falahu ajrun, ana thawabu moja. Wakati wa vita vya Banu Mustaliq, wakati wa vita vya Banu Mustaliq, hawa ni kabila katika makabila ya Kiyahudi. Mtume sallallahu la Banu Mustaliq sio Mayahudi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam si Banu Mustaliq kwanza, ni Mayahudi Banu Quraidha. Banu Quraidha ni Banu Quraidha, hawa ndo makabila maarufu Banu Mustaliq na Banu Quraidha. Hawa walikuwa ni makabila maarufu sana ya Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu swala ya alasiri, la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu ila hapo akifika hiyo sehemu ya Banu Quraidha ndio aswali. Maswahaba walikuwa ni Waarabu wote, hawana haja ya kuambiwa hakuna haja mtu kumwambia hebu nifasirie umefahamu vipi. Lakini sentence ni kwamba musiswali, asiswali mmoja wenu alasiri ila kwa Banu Quraidha. Kuna maswahaba waliswali hawajafika Banu Quraidha. Kwa nini wakaswali? Wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia kwa maelezo kama haya, yani almusaraa fil mashi, twende haraka mpaka tuhakikishe alasiri isitoke na sisi tumefika Banu Quraidha. Wengine wakasema la, Mtume ametaka hata kama tutachelewa Leo alasiri isiswaliwe popote ila Banu Quraidha, hata kama tutaiswali baada ya magharibi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Banu Quraidha akaona kuna watu waswali, kuna na watu hawaswali. Sikiliza kwa makini, hii ni hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika Banu Quraidha akakuta kuna watu waswali na kuna watu hawaswali. Akawauliza, mbona hawa hawaswali? Wakamwambia Rasulullah, sisi tumeswali njiani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikabidi awakubalie wote wawili, hawa waloswali kabla ya kufika Banu Quraidha wakaswali alasiri, na hawa waliochelewa wakaiswali alasiri baada ya alasiri wakaiswali ndani ya Banu Quraidha. Hakuambia nyinyi hamfahamu Kiarabu? La. Na ule anaofahamu kwamba kuchinja ni mwezi 10 wa kwetu, hajakosea, amefuata nasi kwamba Mtume alikichinja mwezi 10 na haijaja katika nasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuuliza, je, Maka leo mwezi ngapi? Na kwa sababu udhiya ilipatikana mwaka wa pili, hija ni baina mwaka wa 6, wa 8, wa 9, wa 10. Kwa hiyo udhiya ilitangulia kabla hata hiyo Arafa, watu wanaogombana katika wanaotofautiana katika kuifasiri, lakini udhiya ilikuja kabla ya kufaradhiwa hija biitifaqi ulama. Udhiya ni mwaka wa pili. Sasa Mtume alikichinja mwezi 10 na hakuwahi kuambia watu wa Maka, nyi mwezi ngapi huko? Mwezi 10. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akaswali Eid al-Adha. Baada ya kuswali pale pale kwenye musalla akatukua kondoo wawili akawachinja kwa mkono wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe ukiona mwezi 10 ni wa Maka, chinja. Na sisi ambao kwamba twaona mwezi 10 ni wa kwetu, usitutie makosani, kila mmoja achinje. Muhimu ni Mwenyezi Mungu atutakabalie. Na tuelewe kwamba lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, Mungu hataki damu tu imwagwe wala hataki nyama. Mungu ataka walakin yanaluhu taqwa minkum. Takwa. Vipi tutakuwa na takwa? Tukikifanya kitendo cha kuchinja. Tuchinje kwa ajili ya kufuata amri, tuchinje kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, tuchinje kwa ajili ya kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.